Nashukuru Mungu. Majina naitwa Prosper Daniel Mlangi, ni kapteni wa timu ya TANESCO Iringa. Kwa upande wa mchezo, mchezo ulikuwa mzuri, wapinzani walikuwa vizuri, lakini tuliwazidi sababu sisi tunafanya timu ambayo tunafanya mazoezi, tupo organized. Kwa kifupi ndio hivyo.
Kwa nini mafanikio ya mchezo wenu wa leo mpaka mkashinda goli hizo 5 6 sijui?
Mafanikio ni kwa maelekezo ya kocha, mazoezi pia, wachezaji mmoja mmoja kujituma. Tumecheza kitimu ndio tumepata matokeo haya.
Nawaambiaje viongozi wa TANESCO pamoja na wanachama wote au mashabiki wenu wa TANESCO?
Kama ilivyokuwa mwaka jana, kwa hiyo mashabiki zetu waendelee kutupa nguvu, waendelee kuamini vitu vizuri vinakuja. Ndio mwanzo tumeanza kwa mashindano, ndio tumeanza. Kwa hiyo tunategemea mazuri zaidi ya hapo.
Nini matarajio yenu kwa mchezo unaofuata?
Tarajio hakuna cha zaidi ya ushindi. Tarajio yetu ni kushinda tu.
Kwa majina naitwa Fadhili Yasini Kabigili. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa mchezo wa leo mpaka leo tulipofika hapa. Pia tuwapongeze wapinzani wetu kwa kuwa na mchezo mzuri, walituzidi kila idara. Hatuna chengine cha kuwaongezea zaidi ya kuwatakia michezo mema mingine inayofuata mbele.
Fadhili, mmefungwa magoli mengi, changamoto ilikuwa wapi?
Changamoto ilikuwa ni organize ya wachezaji. Baadhi ya wachezaji wamechelewa kufika, kama unavyojua mpira wa ndondo na timu zilikuwa nyingi vile vile pia, kwa hiyo wachezaji ni wachache kwa mkoa wetu. Kwa hiyo ndio maana unaona leo tumeruhusu magoli mengi kutokana na tempa ya mchezo na wachezaji tuliokuwa nao.
Na hatua hii Fadhili ni hatua ya mtoano. Sasa mnakoelekea huko, manake kwenye ligi imeshaondoka. Changamoto ambazo mmeziona hapa mnaenda kuzifanyaje kazi kwenye michezo ambayo itakayofuata baadaye?
Cha kwanza pia tunashukuru kwa kupoteza mchezo wa leo, ndio tumejifunza nini cha kufanya mbeleni. Tutajiandaa kwa mashindano mengine, panapo majaliwa Mungu akipenda, tutacheza ligi yote itakayokuja mbele.